Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Joseph Paul, mkazi wa mtaa wa Simsi, kata ya Mji Mpya, Morogoro mjini, anadaiwa kujinyonga hadi kufa huku chanzo kikitajwa kuwa ni ugomvi na mke wake. Kwa mujibu wa mashuhuda na ndugu wa marehemu, wanasema Joseph siku za hivi karibuni amekuwa na ugomvi na mke wake, jambo ambalo lilisababisha hadi kuacha kazi, kwani mke wake huyo alimtuhumu ya kwamba ana mke mwingine kazini, na kabla ya tukio hilo alionekana nyumbani akiendelea na shughuli zake na baadaye kupewa taarifa kuwa amejinyonga. Jitihada za kulitafuta jeshi la polisi na mamlaka zingine zinaendelea kwa ajili ya taarifa zaidi. Mimi naitumika na bana, hizi ni taarifa ambazo zimeandaliwa na Jacob Osonyo, Morogoro.
Yupo na marafiki zake wawili wanaongea. Asubuhi jinsi nilivyoanza kumuona mimi naamka namkuta yupo na marafiki zake wawili, ana afya tele, anapiga nao stori. Basi nikasalimiana naye, ana kawaida ananiita mjomba. Nikamwambia mimi naingia zangu kazini, akaniambia sawa, haina shida. Basi mwisho wa siku nimemwacha na wenzie, hatukuonana tena mpaka nakuja sasa hivi nakuja kuletewa hizi taarifa ambazo za umauti wake. Nimeondoka mpaka mishale ya saa 5 ndo napata taarifa, naambiwa bwana, ndugu yako Jose ameweza kufariki. Nikasema sawa, ngoja nikajihakikishie. Ndo nakuja naangalia, naamini kweli tukio limeweza kutokea. Kwa alikuwa ni mtu wa watu, tunampenda sana, tunamhitaji sana, ila ndugu yetu ameweza kututangulia, tunaumia kama sisi.
Muda saa 5 mimi nilikuwa na shughuli zangu za mapishi kutafuna. Nimetoka kutafuna nini, narudi nimekaa hapa, nikachukua chai yangu, nikasema ninywe chai alafu niende kufuatilia madeni yangu. Umeona nimekaa pale kunywa chai tayari baba kaja, kaingia ndani kasalimia vizuri. Sawa, sawa sawa. Siku mimi bila yangu haikuweza kuvumilia. Ikabidi nikamuuliza Mama Jose yuko wapi? Mbona simuoni? Umeona? Sasa Mama Jose bwana hata sielewi. Ana mambo yake. Watu wanamshawishi kama mimi na mwanamke wakati sina mwanamke wala nini. Yaani sijamuelewa kabisa. Ananiambia mimi na wanawake. Kazi huko nimeacha kwa sababu ananiambia mimi na wanawake. Kwa hiyo mwanamke mimi naishi naye. Sasa nini sasa nikamwambia mna nyinyi vijana mkae mnavumilia, mnamuita baba yenu mnakunywa pamoja, mnakaa mnaongea naisha. Wewe hujui kwa wote alikoendea. Na sasa sijui alikoendea. Kisha kazi. Akaongea zake na mimi nikaendelea na mambo yangu. Sasa kilichoendelea huko ndani sijakijua. Nimekaa hapo anakuja huyu binti. Kaingia moja kwa moja mpaka huko ndani. Sawa? Huyu ana ile hali sana. Kaingia mpaka ndani. Kufika huko ndani piga mayowe. Bibi njoo, bibi njoo, bibi njoo, bibi njoo. Nini kuna nini? Njoo bibi njoo. Mimi nikabidi kasema mimi ngoja niingie huko ndani. Kuingia huko ndani, njoo angalia, angalia. Sasa naangalia pale kitandani sio ni kitu. Unaona? Anaona furushi la nguo. Na akasema huyu hapa anamulika tochi sasa. Kumulika tochi namuona mtoto huyu. Natoka nje ndio naanza kuita majirani, jamani njooni muone, jamani njooni nini ni njooni njooni, baba kajinani kajinyonga. Ndio anakuja tena watu, kaenda kwa mwenyekiti. Nimefikia hapo. Ndio si ana mimi nafahamu mtoto mmoja ambaye kama ana miezi 4. Alikuwa anaishi naye hapo. Asante sana. Ugomvi wastani ndani ya nyumba hamwezi mkakosana kukosana, lakini sijui yeye alichukua maamuzi gani mpaka afikia mambo kama hayo.
Hamisa Hassan Kiwele ni mjumbe wa mtaa wa CMB, ni eneo lilotokea tukio la msiba huu. Nilipata taarifa kama mjumbe, kweli nikafika eneo la tukio, nikashuhudia tukio, tukapata taarifa ya mwenyekiti jirani, naye akafika. Alipofika tukashughulika pamoja, tukasaidiana kupiga simu kituo kidogo cha polisi cha kata Mji Mpya. Tukatoka hapo tukapiga tena simu kituo kikubwa kutoa taarifa. Tulipotoa taarifa kituo kikubwa, kweli gari la polisi na maaskari pia wakaja, wakalikuta tukio, wakachukua maiti. Pia na washauri wananchi wangu kwa mtaa wa CMB, tukio alilochukua marehemu ni gumu sana.
Kwa hiyo kwa vijana wavulana, maana ule ni mvulana, sio kusema mtu mzima. Yaani kwa hili tukio liliona la mwenzao, na wao wanaweza wakajifunza kupitia hili. Kwa hiyo waache kuchukua maamuzi magumu kama haya.